Na nishukuru bodi ya shule kwa kuja na wazo. Ikiwa sikosei, labda hii ni shule ya pili katika hii awamu yangu kuona kwamba wametengeneza kitu kinaitwa strategic plan. Hebu tuwapatie kongole hii board, kwa sababu strategic plan ni yale maono ambayo tuko nayo. Mwaka jana tulikuwa wa high school wakawa wana yao, na leo tuko hapa Golini Secondary School. Ni furaha kuona kwamba nimerudi tena kwa hii shule kama ilivyotangulizwa, ikiwa mimi ndiye chairman wa board wa kwanza wa hii shule. Wakati huo sikuwa mwanasiasa, nikiwa ni mfanyaji biashara hapa Kwale. Labda wako wazee wenzangu ambao tunakumbuka tuliweza kufanya harambee hapa na marehemu Sharifu Nasri. Ni wangapi ambao wanakumbuka? Atwa hahu tubaye. Ha? Hata nilikuwa najaribu kufikiria ni mwaka gani, lakini pia nashindwa. Katika hii shule tuliwahi kufanya harambee hapa na marehemu Sharifu Nasir, tukafanya harambee hapa na marehemu ambaye alikuwa mbunge wakati huo Suleiman Kamole. Mbali na yale madarasa tukaweza kujenga lab ya kwanza wakati huo, lakini shule sasa imeweza kusonga na hayo ni maendeleo, si ndio? Nitakuwa mfupi kwa sababu ya shughuli za leo ambazo kuna waziri ambaye anakuja na ilikuwa ni mojawapo ambayo niweze kumpokea. Ukweli ni kwamba nimechelewa, lakini ni lazima jitahidi niweze kufika, sija kisiasa pia mambo yakawa mane mane kidogo, kwa hivyo najitahidi. Nitachikosa tona. Tafadhali mwalimu mkuu, nakuomba mwalimu wa Kiswahili aje akae karibu na mimi in case kuna neno nalitafuta. Tafadhali kwa heshima yako. Mwalimu wa Kiswahili yuko wapi? Hamna. Njoo, njoo. Njoo. Kama kuna neno linatatiza nikuulize. Kwa hivyo nitakuwa mfupi. Kwanza kabla tuende kwa ile shughuli muhimu ambayo iko pale, nitaigusia kidogo, lakini nina ujumbe mara mbili. Wa kwanza ni kwa wanafunzi. Wanafunzi mpo? Nimeangalia yale matokeo ya mwaka jana na niseme kwamba nashukuru, ndio maana niko hapa, na pia niwapatie kongole bodi na walimu kwamba matokeo ya mwaka jana tuliweza kuondoa ile alama ya E. Hii alama ya E, ndugu zangu, hata sisi adigo mtu achenda E mkwala akapambaza eh? Akasinywa eh? Yani hii alama ya E sio mambo ya kusoma peke yake, lakini ni alama ya kusinya watu. Ukiambiwa E basi huwa jua mtu umemsinya. Sinya ni sawa, si ndio? Sinya ni sawa. Sinya anasema ni sawa, anasema kusinya ni sawa. Kwa hivyo nitoe hiyo shukurani kwamba alama ya E iliweza kutoka, na mtu akikwambia E basi huwa amekudharau, hana haja na wewe. Kwa hivyo ujue mwanafunzi, wakati umepata E, ukweli ni kwamba huko nje basi ni kama ambaye huna haja na mtu. Tuziambie ni tu ukweli, tunaelewa wazazi wenzangu. Wakati mtoto wako amepata alama ya E, we mwenye kare wankwinya kulako kaya nyo alimu na wankwinya we ni neki pia nayo yamba E unaambirika kuvi so utampeleka wapi mtoto huyu? Kwa hivyo kwanza alama ya E ikaweza kuondolewa. Katika yale mazungumzo ambayo Bomb Chair alikuwa anazungumza kule, tumechukua muda mrefu kuona kwamba ni vipi tutaondoa alama ya D minus ambayo mwaka iliyopita ilikuwa watoto 59. Wakati umepata D minus, tunajua kisheria na serikali yetu hakuna mahali hata kama ni hiyo NYS ama nini ambayo inachukua mtu wa D minus. Kwa hivyo tumeweka mikakati ya kuona kwamba mwaka ujao, na tumekubaliana na board na walimu wakiongozwa na mwalimu wao mkuu kwamba mwaka ujao hatutakuwa na D minus Golini Secondary School. Tumeangalia yale matatizo, kwa nini D minus hupatikana. Liko swala la nidhamu kidogo, tumelizungumzia mikakati yake, lakini tatizo kubwa la matokeo ambayo yanakuwa mabaya ni sababu ya watoto mara nyingi kuregeshwa nyumbani kwa sababu ya school fees. Nimeweza kukaa na walimu na bomb chair kwamba Kuanzia mwaka unaokuja hakuna mtoto wa Golini Secondary School ataregeshwa nyumbani kwa sababu ya fees. Na tumekubaliana hivi, tuelewaneni vizuri wazazi wenzangu na watoto. Tumekubaliana kwanza na Bwana Hamis Kenya, ward administrator, kwamba atahakikisha kwamba watoto wote, tunazungumzia Tsimba Golini, mimi nikizungumzia Matuga constituency, minimum atawapatia shilingi 4,000 kila mtoto. Na mimi kuanzia huu mwaka unaokuja hakuna tena mtu kuapply bursary hata apatiwe 3,000 ama mbili ama ngapi. Kila mtoto wa Golini Secondary School nitampatia 5,000. Hii inamaanisha kabla mzazi awajibike atakuwa ana shilingi 9,000. Hamis Kenya atatoa cheki yake kwa pamoja, na mimi kwa mfano nitatoa cheki yangu kwa pamoja. Tulikuwa tunafanya hesabu za haraka haraka, tukaona ni kama milioni 4.5. Tutafanya cheki 4.5 million Golini Secondary School, kila mtoto 5,000. Ward admin yuko pale na yeye yake alete. Tumeangalia ile fee structure, tukaona kwamba kwa hivi sasa mnalipa shilingi 16,000. Tumezungumza tukaona upo uwezekano wakati mimi nimelipa kwa pamoja na Hamis Kenya amelipa kwa pamoja, basi tunaweza kupunguza ikawa 15,000. Ikiwa 15,000, tukitoa 9,000 kutoka kwa serikali ya kaunti na serikali kuu, basi mzazi atabaki na deni ya shilingi 6,000. Mzazi, mimi nimesomea mambo ya hesabu. 6,000 unatakikana utafute shilingi 20 kila siku. Nani ambaye atashindwa inue mkono? Tuzungumzeni tu kweli. Unajua wakati mwingine tunachukulia mambo kimzaha. Shilingi 20 kila siku mtoto wako asome bila kuregeshwa nyumbani, nani ambaye atashindwa? Tunaelewana? Sikuja hapa ati kwa sababu ya siasa ama kwa sababu ya nini, lakini nataka hivi vizazi vijavyo vije vitusaidie, wawe wanaweza kujisimamia, watusaidie sisi. Tunaelewana? Eh? Sasa, na ndio maana nikatanguliza kwamba mazungumzo tuliokuwa nayo pale, tumekubaliana hatutakuwa na D minus kwa sababu tatizo kubwa ni watoto kurudi nyumbani, na tumesema hawatarudi nyumbani. Kwa wale ambao tunajua hawawezi kabisa, na wazazi wako, tusidanganyane, kuna wengine hata hawana wazazi. Wazazi wenzangu wa Golini, wengi hapa ni wa Golini na hapa karibu, mnajua kwa kipindi cha muda mrefu hamjapatiwa mahindi ya msaada, kweli ama urongo? Sio kwamba hayaji, yanakuja, lakini nilikaa pia na DC wangu tukakubaliana pamoja na machifu kwamba ni kupoteza wakati mzazi ashinde pale apatiwe kilo 4 za mchele na ameshinda pale. Hiyo kusema kweli haisaidii. Kwa hivyo kuanzia mwaka uliopita mahindi ni mchele na maharagwe ya msaada yanaletwa Golini Secondary, alafu tunajua ni pesa ngapi. Pesa zile zinaandikiwa risiti ya wale watoto ambao wana madeni makubwa makubwa. Nikisimama hapa, najua mwaka uliopita uliandika risiti karibu ya 300,000, na wiki iliyopita kulikuja mahindi, mchele na maharage ambao gharama yake ni 350,000. Hawajaziandika risiti, lakini tumekubaliana kufikia Jumanne kila mtoto atapatiwa risiti ya nyongeza kupitia kile chakula cha msaada. Avyazi ayangu tukubalianeni tu. Unipende usinipende, lakini hawa watoto wafanye nini? Wasome. Hatuna historia hapa Golini ya mut'u kuhirika chisaka iwere kilo 2 za mchele, kweli bunyanzo? Tuambianeni tu kweli. Kwa hivyo ikiwa nitakuwa nimewakosea ni sawa, lakini nimekubaliana na DC kama Kinango watagawanya kwa wazazi kilo 4 4 ni sawa, lakini katika Matuga constituency pamoja na Shimba Hills sub county, chakula cha msaada kiende kisaidie watoto kwa upande wa nini? Wa fee. Kwa sababu ukiangalia katika hii pesa tunayolipa, basically ni ya chakula tu, si ndio? Sasa kama chakula kimepatikana, si watoto wabaki Lakini nasisitiza, tafadhalini wazazi, ikiwa tunataka, kwa sababu finally hawa wazazi, hawa watoto ni wetu, watarudi kwako. Tafuta shilingi 20 kila siku, mtoto wako afanye nini? Abaki shule. Nyinyi watoto na ujumbe wenu, kwa sababu nimeambiwa pale kuna watoto ambao pia hawana haja na kusoma, wainue mikono. Wapo, si ni ukweli? Nimetoa rai hii kwa wale watoto ambao wanaona wamelemewa na masomo. Tukubalianeni tu, sio kwamba kila mtoto anaweza kufanya maths kama mimi, sio kila mtoto atakuwa engineer kama mimi, tukubalianeni. Lakini natoa rai kwa watoto na wazazi, ikiwa unaona mtoto kweli amelemewa, hawezi kusoma kwa sababu moja ama nyingine, sio mambo ya fees. Haina haja wewe upoteze shilingi 20 yako, haina haja mimi nipoteze 5,000 ya CDF, haina haja Miss Kenya apoteze 4,000 ya county. Kitu ambacho nimetoa rai, board na walimu watakaa, niko tayari na hii mzazi hatachanga kitu. Yule ambaye anaona amelemewa atoke aende Youth Polytechnic na nitamlipia kwa hiyo kozi yote bila ndururu mzazi kulipa. Tunaelewana hapo? Tusipotezeane wakati, kwa sababu huyu mtoto unapotezea wakati, mzazi anastresika na pressure kutafuta pesa, na ili hali achila wao niyo grade ya kupwinywa ya E.